Mkuu wa wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza Baraka Konisaga ameongoza wananchi, askari polisi na maofisa wa jeshi la polisi kuaga mwili wa askari polisi PC Petro Simon Matiko aliyeuawa jana kwa kupigwa risasi na askari mwenzake ambaye pia alijiua kwa kujipiga risasi baada ya kutekeleza mauaji hayo. Mwili wa marehemu PC Petro Matiko umeagwa kwenye viwanja vya polisi Mabatini jijini Mwanza tayari kusafirishwa kuelekea wilayani Tarime mkoani Mara kwa mazishi. Mwenzetu Wilson Elisha ndiye mwenye taarifa zaidi.
Ni vilio na simanzi kutoka kwa waombolezaji wakati wakitoa heshima za mwisho za kuaga mwili wa askari PC Petro Simon Matiko ambaye ameuawa jana jijini Mwanza kwa kupigwa risasi na askari mwenzake PC Daudi Masunga wakati akilinda benki ya Posta tawi la Pamba jijini humo. Mkuu wa wilaya Nyamagana Baraka Konisaga akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mwanza Magesa Mulongo wakati akiwaongoza wananchi, askari na maofisa wa jeshi la polisi jijini Mwanza kuaga mwili huu, amesema kumpoteza askari huyo ni pengo kubwa katika jeshi la polisi.
Nimewasilisha salamu zake kwanza kwa mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Ernest Mangu ambaye ni mwenzetu, mzee mwenzetu kwa ajili ya kijana.
Akizungumza kwa niaba ya kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza wakati wa kuaga mwili wa marehemu PC Petro Simon, afisa mnadhimu wa polisi mkoani humo ASP Jafet Lusingu amesema mauaji hayo yameleta simanzi kwa jeshi hilo na familia ya marehemu.
Lakini pia anatoa salamu za pole kwa kamanda wa polisi wa mkoa.
Alikuwa bado anategemewa na jeshi letu kwa kipindi kirefu kutokana na elimu yake.
Mrakibu msaidizi wa polisi ACP Alimachuzi Mchunguzi ambaye ni mkuu wa kituo cha polisi Nyakato amezungumzia wasifu wa marehemu PC Petro Simon, huku katekista wa kanisa la Roman Catholic Mabatini jijini Mwanza Elias Filipo akiongoza ibada ya kuaga mwili wa marehemu.
Marehemu alijiunga na jeshi la polisi tarehe 10 mwezi wa 12 2013 na kuhitimu mafunzo ya kijeshi katika chuo cha polisi Moshi tarehe 12 mwezi wa 9 2014 na kupangiwa kufanya kazi mkoa wa Mwanza.
Tunapoongea hivyo tukiwa na masikitiko ya tukio la leo. Mathalani wengi wasipomfahamu Mungu kwamba ana ratiba yake tangu mwanzo, wanaweza wakaleta visingizio vya msiba huu, wakasema kuna mkono wa mtu.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza ambaye ni kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi ACP Justus Kamugisha alifafanua jana juu ya tukio hilo.
Inawezekana hii risasi ikatoka ikalafu kamjeruhi mtu, akasema ni achana na mimi. Mara baada ya muda huu, baada ya kuzungumza maneno hayo, akawa amefyatua risasi ambayo imempiga katika bega la kushoto na kutokea mgongoni huyu askari PC Petro ambaye alikimbizwa hospitali ya Bugando na akawa amefariki wakati anapatiwa matibabu.
Tukio la askari polisi la kumuua askari mwenzake na kisha kujiua kwa kujipiga risasi chini ya kidevu limetokea jana majira ya saa 8:30 mchana katika benki ya Posta ya tawi la barabara ya Pamba jijini Mwanza, na jeshi la polisi mkoani humo tayari limeanza uchunguzi zaidi ili kujua chanzo cha mauaji hayo. Wilson Elisha, Star TV, Mwanza.